Kwa kutupokea vile vile. Na najua mnashirikiana na vijana, lakini vile vile na majukumu mengine, na huku na huku na huku kunako chini huku ndo serikali inavyoonekana uwezo wake na nguvu zake, kwa sababu unadili na watu moja kwa moja, lakini upo pamoja na maafisa wetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana, lakini zaidi ya hayo tunashukuru kwa mashirikiano ambayo umewapa maafisa wetu, lakini umeipa serikali, kwa sababu hao ni maafisa hawatoki private sector, wanatoka serikalini wao na nyinyi, mwajiri wetu ni pamoja na mimi na sote mwajiri wetu ni mmoja. Kwa hivyo sote kwa pamoja tumeshirikiana katika kutekeleza majukumu. Kwa hivyo Bwana Sheha na katibu wako tunawashukuruni sana kwa ukarimu wenu, lakini nashukuru sana vile vile kwamba mmejitokeza hapa, kwa sababu basi fanyeni kazi yenu mkenda zenu, mkaachia afanye kazi, lakini na nyie mpo hapa. Kwa hivyo tunashukuru. Kwa hivyo kwanza tunashukuru kwa hilo la kutukaribisha na kushirikiana, lakini pili tunashirikiana, tunashukuru kwa kuwa pamoja nanyi nasi katika kazi hii, na tunategemea ni kwamba mtakuwa pamoja na maafisa wetu. Itachukua muda gani Shehe? Leo au siku ngapi unafikiria? Leo leo. Kwa hivyo kwa muda wote ambao unakuweko vijana, nategemea kwamba mtashirikiana nao. Mwanzo mzuri, mmewapokea vizuri, mmeonyesha mashirikiano, na tunategemea sana tutashirikiana mpaka muda ambao tutamaliza. Na nategemea kwamba katika shehia hii kutakuwa na kaya ngapi msa? 766. Kwa hivyo na of course nature yake mtaiona hapo ambapo mnafanya. Kuna nyingine kaya mbili mbili zimegandana, na kuna nyingine moja moja, na kuna nyingine zitakuwa. Na naelewa kwamba bwana Sheha, tunaelewa kwa sababu wewe ni mtu wa serikali, unaelewa umuhimu wake. Watapoondoka hawa watakuwa kusaidia, mbali ya kwamba wao watakuwa wametimiza majukumu yao ya kwamba wanakata maeneo ya kuhesabu watu kwa ajili ya sensa ijayo, lakini na wewe watakuwa wameshakusaidia kwa sababu itakuwa wamepita katika kila kaya, na utakuwa umeweza kutoa taarifa ambazo zitasaidia baadaye kufanya sensa ambayo baadaye itarudi kwako wewe. Utapokwenda kufuata vyandarua utakuwa unajua idadi halisi ya watu waliokuwa katika kila nyumba yako. Utakuja unajua wazee wangapi ambao wanahitaji msaada wa serikali kutokana na hiyo sensa baada ya kazi hii inafanywa leo. Lakini vile vile utajua mahitaji ya afya, mahitaji ya maji, mahitaji ya elimu na mambo mengine. Kwa hivyo ni kazi ambayo nipe nikupe. Wewe unatoa msaada huu, lakini na baadaye sensa itapokamilika utakuja kupata msaada, kwa sababu ya utakuja mtakaa na wananchi wenu kupanga maendeleo yenu kulingana na watu wenu. Fika pahala kama pengine mko hamjui sasa hivi kulingana na watoto pengine wanavyozaliwa wadogo wadogo, mtakuja kujua kwamba kumbe tunahitaji kuwa na huduma ya mama na watoto katika shehia yetu. Sasa tushakuwa wengi, badala ya kufata katika kituo cha afya kilikoko mbali, sasa hivi tunahitaji kufanya. Kwa hivyo ni shughuli za kiserikali zinaungana kwa kweli, zinaungana na kazi zako za kila siku, lakini na wewe kazi, uwepo wako unaungana na kazi za nini, za takwimu, na kazi za wizara nini ya ofisi ya mtakwimu mkuu, kazi za wizara ya afya, kazi wizara ya nini, wizara ya fedha, kazi za nchi nzima. Kwa
Ambazo zinakuja kwa baadhi ya masheha na masheha, yani tukienda kwenye mipaka. Kwa kusema kweli changamoto hizo ziko, maana nitasema nusu ya wilaya zote tulizozipitia, kusema kweli unakuta kuna changamoto na wao wanavyohisi sisi tunapokuja kupitia ya maeneo kama ndo tunakuja kuwekea ile mipaka, wakati sisi tunapita kwa mujibu wa kishikwambi chetu kinavyotueleza point, yani GPS inaposoma jiwe la mpaka linatakiwa likuweko hapa, lakini mwingine anakuwa hakubali na matokeo kwamba tukifika ile sehemu anatuambia hapana, mimi sehemu yangu sio hapa, sehemu yangu iko kule. Kwa hiyo tunapata shida, lakini tunajaribu kuwaelewesha. Mwisho wa siku alikuwa hajafahamu, tunajaribu kumwambia arudi wilayani, na tunachukua yale maelezo na sisi tunawasilisha kwa mkuu wetu ambaye yeye ndo anachukulia hatua baadaye kwenda kuwasilisha kwa wakubwa wake wengine. Kwa hiyo
Mwambia tuna yani application ambayo imekuwa owned na Esri wale organization ambayo makazi makuu yake iko California, Marekani.
ndio Marekani.
Hii inafanya kazi vipi? Hii Once, jambo la kwanza unalotakikana ni kuwa na ile map, ramani ya eneo ambalo unaenda kufanyia kazi.
Ndio.
Ikiwa huna ramani, it means yani ya kuwa wewe huwezi kufanya kazi. Once ukishakuwa na ile ramani, ukishakuwa nayo unakwenda zako kwenye eneo husika. Na hii ina depend. La kwanza ukifika pale katika ile eneo husika, lazima uulizie kama ilikuwa unajua basi, lakini kama ilikuwa hujui lazima uulizie kaskazini wapi, kusini wapi, mashariki wapi, magharibi wapi.
La muhimu sana ambalo sote tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba hii kazi inafanyika ili kazi ya sensa ambayo tunategemea kufanyika mwakani mwezi wa 8 ifanyike. Bila hatua hii ya kukata maeneo, maanake hakuna zoezi la sensa. Kwa hivyo kufanikiwa kwa zoezi la sensa kunategemea sana kufanikiwa kwa hatua hii. Na tunategemeana kwa sababu sote ni watumishi wa serikali, kwamba sisi tunakuja kukata maeneo kwa ajili ya sensa, lakini na sensa itapokamilika, wewe utakuwa na taarifa za kutosha zinazohusu kaya zako zilizokuwemo humu, lakini vile vile shughuli zinazofanyika za kiuchumi zilizokuwa humu na huduma za kijamii zilizokuwa humu. Kwa hivyo utaweza kujipanga vizuri kuhusu mahitaji kama vyandarua, mahitaji kama maji, mahitaji kama umeme, mahitaji kama shule na mahitaji kama vituo vya afya na mambo mengine. Utapojua idadi ya watu na umri wao na shughuli zao na jinsia zao, itakuwa rahisi wewe mwenyewe hata katika ngazi ya shehia, mbali serikali, hata wewe mwenyewe utajiweka vizuri sana kulingana na shughuli zako na kwa ajili ya maendeleo. Kwa hivyo sisi tunasema sensa, watu wajiandae, wajiandikishe kwa ajili ya maendeleo, na wewe vile vile kazi yako kubwa ni kuifikisha shehia yako katika maendeleo. Kwa hivyo sote tuna kazi moja, ile lengo la mwisho ni moja, isipokuwa kila mmoja ana njia yake ya kufikia. Kwa hivyo ushirikiano wako ni muhimu sana, na tunashukuru.
Mtazamaji wa OCGS, ili kupata habari mbalimbali kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.